Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ni kweli tu, sio kitu kingine brothers. Hauwezi kuwekwa huru na mafuta, ila utawekwa huru na ufahamu ambao zamani zile kabla ufahamu haujaja ulitumika kama ishara kwa mafuta.
Hii ni Saa ya Neema na Kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana, na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Okay, asante kwa kuendelea kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Wasaa mzuri sasa wa kuenda kumtazama na kumsikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Caesar. Karibu sana Pastor Caesar.
Asante sana, asante sana.
Ndio.
Yeah.
Za weekend
Weekend iko sawa.
kwa ndefu.
Ya kutosha tu kwa nani kipindi chake. Yeah. Very good.
Habari ya nyumbani, habari ya Stakishari, mpenzio.
Stakishari kama hivyo, mpenzi yuko vizuri, najua sasa hivi anani watch kwa sababu wakati naondoka alikuwa ananitazama. Na sasa hivi ananitazama tena, yuko je.
Yule mwanamke anajali.
Umemwona?
Tumekaa hapa simu mia mia.
Sio mgomvi.
Yeye sio mgomvi mchokozi. Yeye anajali, yuko concern sana. Kidogo tu hatusikii sauti. Clouds, mume wangu ataruka kweli?
Unajua usamu huyu. Hivyo unawazaga nini?
Ukipata mwanamke anajali vile, mshukuru Mungu anayejali.
Ukipata mwanamke? Kama anavyomlinda huyu baba.
Ushukuru Mungu. Kuna wengine bwana wala sio mchokozi.
Sio mgomvi.
Mara kidogo mwingine hali ya amani inamsumbua. Hali ya amani inamsumbua sumbua.
Jana kuna mtu alikuwa uwanja wa Taifa anaimba, mwimbaji mmoja mkubwa, simtaji jina. Mke wake mkorofi huyo.
Mke wake
Yeye anapenda hela. Anapenda hela, mkorofi hela. Mkorofi hela.
mkali.
Mkali.
Sio kwamba anazingatia mifuko ya mzee si nani?
Imefika hatua mume anasema anatamani kuhama nyumba. Serious.
Wale ndio bora mkae nyikani.
Ndio anataka kwenda kukaa nyikani.
Bora mkae nyikani.
Wewe Pastor Caesar, unaua sana.
Mke wako anakuita hivi. Bora mkae nyikani tu, tulie moja.
Nyimbo Rose Muhando nitaipiga baada ya kumaliza hapa. Ukweli na hapa. Caesar, karibu bwana, tupe neno.
Asante sana, asante sana.
Kitu Caesar.
Yeah, ni wasalimu ndugu na jamaa ambao wako online, wako hewani, wanaotusikiliza kupitia vyombo mbalimbali. Mungu ni mwema sana.
Wakati wote.
Wakati wote Mungu ni mwema. Leo ni siku nyingine, nawasaluti sana, lakini nitamke kabla ya kuanza kufundisha, nitamke neema juu ya neema kwenye maisha yenu, nitamke uzima kabisa. Sasa hizi kuna watu wengine sana wanatutazama, afya kidogo imetetereka kidogo, afya inakuwa
Dhoofu.
Imeyumba.
dhaifu, imeyumba kidogo.
Dhoofu.
Kwa neema ndio nayo natamka tu uzima pale,
Amen.
Baba.
uzima, yani uzima.
Amen. Amen.
Yani sizungumzi maneno mengi, maneno haya nayoyasema ni roho, tena ni uzima.
Amen.
Pokea tu haya maneno na umekuwa mzima. Kuna yale yanayokutatiza Jumatatu, kesho karoka na kudunda, itakuwaje pale mahakamani, itakuwaje hospitali, itakuwaje pale nimeenda kufanya interview, sio itakuwaje, vitu vingi itakuwaje. Mimi natamka tu neema katika yote, kila kitu kimekuwa sawa kwa neno langu imekuwa. Amen. Mungu ni mwema sana.
Pastor amesema kesho mahakamani. Ile mahakamani. Inamhusu ndugu yangu kesho.
Yeah, nimetamka tu neema kwake.
Kwa hiyo nimepokea kwa niaba yake.
Akapokee tu neema basi.
Tutatembea na zamana mfukoni hapo.
Yeah.
Kesho akizubaa analala.
Ndio Pastor Caesar.
Basi bwana, last week tuliongeongea maneno hapa, tuliongeongea maneno hivi, alafu messages zikawa nyingi. Sasa wiki leo messages zikawa nyingi sana.
Wiki iliyopita.
Nasema inakuwaje? Yani inawezekanaje hivyo vitu unavizungumza? Inawezekanaje mtu akajibu maombi yake?
Ile unakaa side F unapiga side B.
Kivipi yani kwa mfano? Yani unawezekanaje wewe ukawa double agent?
Yani inakuwa inawezekanaje? Mimi leo nikasema yani kidogo na Biblia niache kuja nayo. Nikasema nitakuja tuzungumze tu. Naweza tusifungue chochote kukisoma, lakini tuzungumze tu hali za kawaida jamani.
Ndio.
Tuzungumze tu kawaida. Hii Bible, haya maneno yaliyoandikwa humu ndani, hakuna hata siku moja Mungu alishuka mwenyewe physically akaanza kusema na kuyaandika. Hakuna. Isipokuwa sehemu chache tu ambazo wanasema wakasikia sauti.
Yes.
Wakasikia sauti kabisa vividly, yani wazi wazi kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye. Walisikia hivyo. Lakini mengine yote hakuna hata siku moja alishuka akasema. Hakuna hata siku moja. Lakini tukishika hichi kitabu, nikifungua tu hapa sasa hivi, nikisoma hapa, nikisoma Zaburi 106 ndio niliyofungua sasa hivi. Nikisema nasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Umenielewa? Nikifunga tu hapa nitasema hilo ni neno la Bwana.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hakuna atakayepinga na kila mtu anakubaliana na hilo kwamba hilo ni neno la Bwana.
Ndio.
Lakini alilisema lini? Nani alimuona akisema? Kama tudirishi upepo. Nani alimuona akisema hilo ni neno la Bwana? Nani alimuona?
Wakati anaongea hapo.
Wakati anaongea hayo maneno, nani alimuona? Nani alimsikia? Yako mengi sasa, kitabu kizima kimesemwa na yote tukisema neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana. Nani alimuona? Nani alikuja akamsikia? Yani wakati huyu mwandishi anaandika alisikia wapi kwamba Bwana anasema? Huyu Pastor Caesar leo kama mwewe anaongea nini? No. Nataka tuende kwenye maana ya hii Bible na neno la Mungu. Kwa sababu tusipoelewa hii Bible na neno la Mungu ni kitu gani, tutajikuta kila kitu tunachojifunza kinakuwa na maswali mengi sana. Kwa nini hatuelewi msingi? Hichi kitu kimetokea wapi? Hayo ni maneno alisema labda mwandishi wa Zaburi, Daudi au nani yeyote aliyoandika Zaburi, aliyesema hayo maneno. Lakini leo tunasema ni maneno la Mungu, lakini alisema Daudi. Alisema Daudi. Kivipi sasa alisema Daudi leo tuyaite ni maneno ya Mungu? How? Hiyo ndio pointi ambayo nataka leo tuizungumze. Ukimsoma Ezekieli, ukisoma Zakaria, ukimsoma nini, anasema neno la Bwana likanijia kusema. Kivipi? Anasema afu mwisho anasema asema Bwana. How? Alisema Bwana saa ngapi? Kivipi? Na tunaamini kabisa asema Bwana. Lakini amesema Ezekieli. Amesema Isaya mwana wa Amozi. Si ndio tunasema? Au alisema ni mwana wa nani? Wa mtu. Wewe ni binadamu, amezungumza. Mwisho anasema asema Bwana. Na ile akisema asema Bwana, hakuna mtu anapinga, anasema hili ni neno la Bwana. Na kuna maneno anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa maarifa, si ndio?
Nafaa kwa mafu.
Anasema kwa hiyo kivipi? Yani what is this pumzi ya Mungu? Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa maarifa. How? Kivipi? Lipi sasa neno lenye pumzi ya Mungu? Afu lipi ni neno ambalo halina pumzi ya Mungu? Na nini category, yani nini uhalali wa kusema hili ni la Mungu na hili sio la Mungu? Ushaniona? Kwa hiyo watu walizungumza maneno na yakaandikwa kwenye Bible na yameitwa maneno ya Mungu. Swali linakuja, huyu Mungu ambaye alizungumza zamani katika Isaya kwenye Waebrania 1 anasema maana Mungu alizungumza kwetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Mwingine akazungumza kwa manabii sana sana. Lakini siku hizi anazungumza katika mwana. Sasa anazungumza kwamba wakati huo alizungumza kwa manabii. Swali linakuja, hayo maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumza wakati ule, leo Mungu azungumzi, amenyamaza kimya.
Kwamba anasikiliza tu.
Wanasikiliza tu kwamba maneno yake aliyozungumza ni haya tu yaliyoko kwenye hivi vitabu 66 sijui 60 na ngapi vilivyopo humu. Basi kwa hiyo maneno ya Mungu is as small as this Bible. Ni maneno machache kama Biblia hii.
Kwamba Mungu hana maneno mengi.
Mungu hana maneno mengi, yani kwenye Biblia hii tu yaliyoandikwa humu tu ndio maneno ya Mungu. Nje ya humu sio maneno ya Mungu. Yani Mungu hajasema. Yani unajua Wakristo, nitaitumia hilo neno, sipendagi kulitumia. Wakristo tumekwama sana. Yani tumekwama kwenye maandiko. Kwamba kila kitu ukiongea, nipe andiko. Wewe.
Wake up. Mungu hazungumzi kwenye maandiko. Mungu ni Mungu, anazungumza.
Hata sasa anazungumza.
Hata sasa anazungumza. Hivi ninavyozungumza Mungu anazungumza. Kuna mahala fulani kwenye Yohana anasema ikiwa yale yote aliyoyafanya Yesu na kuyasema yangeandikwa, hakuna kitabu kingelitosha.
Ndio.
Kama yale tu aliyosema Yesu yangeandikwa.
Kwa mengine kwa hiyo hata Yesu hakuandikwa.
Mengi, yani maneno, vitu ambavyo vimeandikwa alisema Yesu na alivifanya ni fraction. Yani vile ambavyo wao walikaa wakajitahidi kuvikumbuka. Ukumbuke wakati Yesu anafanya vile vitu vyote, kina Yohana, kina Mathayo, kina nani walioandika zile hadithi hawakuwa wanaenda naye huku wanaandika.
Sio waandishi wa habari hao.
Sio waandishi wa habari, ila baadaye walikuja kukaa wakaandika. Lakini waliandika walichokikumbuka tu. Bible inasema yangeandikwa yote pasingalitosha. Hamna kitabu duniani kingetosha.
Sasa hapo unanifikisha pastor.
Sasa alizungumza nini vingine? Vitu vingapi ambavyo hatuvijui alizungumza?
Kwa hiyo Bwana Yesu anaweza kuja kwamba ili hapa haikuandikwa lakini nilizungumzaga.
Ehe.
Enzi hizo nilizungumza ila hawajaandika.
Yes. Ila kwa sababu sisi sasa tumekwama kwenye maandiko, hii imeandikwa wapi? Kama haijaandikwa hiyo sio. Wewe. Mungu hayupo limited, hayupo hivyo. Mungu hayupo limited.
Kuna neno umeliguza, hayupo limited hapo ndio nimeelewa.
Mungu hayuko limited, yani hajabanwa kwenye kitabu hichi.
Umo tu.
Bible Mungu. Hivi ni vitabu ambavyo niliwahi kuzungumza huko nyuma, leo tena nazungumza kwamba hivi ni vitabu walikaa watu fulani wakaamua kusema tuchague vitabu. Tuchague vitabu. Vitabu vipo vingi. Vingi wameandika watumishi mbalimbali wameandika vipo. Wakasema no, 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 tuchague vitabu ambavyo tutaviweka, ambavyo tutaviita biblio, mkusanyiko, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Wakaamua kuvichagua hivi. Lakini vingine vingi maelfu vimebaki pembeni. Vimesema nini? Unajua kilichosemwa? Au tunabaki tunakwama tu kwenye hichi? No, Christians au watoto wa Mungu hatutakiwi tubaki kwenye Biblia kwamba humu ndio kila kitu. No, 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 hichi sio kila kitu. Hichi ni fraction. Ni kakitheruthi kadogo, yani hata fraction ni ndogo kuliko theluthi. Yani ni kitu kadogo kabisa ambavyo Mungu alivisema au Mungu alivifanya. Kwa mfano, Mungu alimpa ufunuo Musa, akaandika vitabu vitano vya kwanza. Hebu niumbie vitu vyote ambavyo Mungu alivifanya kuanzia dunia ianze, alimwambia Musa?
Hapana.
Haiwezekani, ni vingi. Mamilioni ya miaka hawezi kumwambia Musa akaandika, ila alimpa summary ya kilichotokea, kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, akaandika. Sasa Mungu leo anapokuja anasema hivi, au wewe unapokuja unasema hivi, neno la Bwana liko juu yangu, au neno la Bwana likanijia kusema. Mwambie Ezekieli, anasema maneno haya sana sana anayatumia sana Ezekieli. Anasema neno la Bwana likanijia kusema, mwambie mwanadamu kwamba hivi na hivi hivi. Anayesema hayo maneno ni nani? Ni Ezekieli. Anamwambia mwanadamu. Atazungumza, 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 atazungumza. Alafu mwisho wa siku anaweka caption fulani, anaweza sema asema Bwana. Lakini yale maneno leo mnaita hashtag
Hashtag hiyo. Sisi tunaita hashtag.
Hashtag asema Bwana. Hiyo nimeikubali. Hashtag asema Bwana. Yale ni maneno amezungumza Ezekieli. Lakini amekuja huku chini amefanya signature. Unajua unaandika barua ta, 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 ukimaliza pale nani hivi unaonaga?
Nani amesaini? Nakumbuka siku ulifundisha hapa.
Nani amesaini chini? Asaini nani? Asema Bwana Mungu, yani amesema hayo maneno. Maanake akishasema tu asema Bwana, yale maneno yote aliyosema Ezekieli, yote aliyosema Ezekieli amesema Bwana. Na Bwana aluki. Kwa nini? Roho ya Bwana iko juu ya Ezekieli.
Ya Ezekiel.
Ndio.
Spirit of the Lord iko juu ya Ezekieli. Na ndio maana Yesu anapokuja kwenye Isaya 61, Luka 4, anasema roho ya Bwana iko juu yangu. Ana maana gani anaposema roho ya Bwana iko juu yangu? Ana maana kwamba maneno yote nitakayoyasema kuanzia sasa sisemi mimi, asema Bwana. Kwa hiyo either utayaandika au usiandike, lakini asema Bwana, anayataka kwenye kumbukumbu kwamba asema Bwana. Kwa hiyo Yesu akatembea katika mtembeo huo, kila alichokisema ilikuwa asema Bwana. Kila alichokisema ilikuwa asema Bwana. Kila alichokisema ilikuwa asema Bwana. Ghafla tunakuja kwenye Yohana mara fulani, Yesu amekufa, amefufuka. Afu ghafla anawatokea wanafunzi wake kwenye chumba kama hivi. Wanafunzi wake wanastaajabu, oh Bwana na vitu kama hivyo na nini na nini. Akaambia, msiogope, tulieni na nini na nini, msanii. Akafu akawaambia maneno haya. Akawavuvia, Bible inasema akawavuvia. Ha? Afu akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Afu maneno yaliyofuata, sikiliza Samu aliyosema. Lolote
Mtakalo.
mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Nani?
Hivi unajua maana yake nini?
Kwa kifungio kiko huku na kifungio kiko huku.
Kifungio kiko huku na kifungulio kiko huku. Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba roho ya Bwana alivyosema pokeeni Roho Mtakatifu, maana yake roho ya Bwana iko juu yenu. Yaani maana yake kuanzia sasa hivi kila mnachokisema asema Bwana. Sio wewe tena. Ndio maana anasema hivyo basi kuna haya maneno Bwana tunayasema kila siku sisi Christian tunasoma kwenye Bible. Yameandikwa kwenye Wakorintho, anasema hivyo basi mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hivi umewahi kufikiria a new creature, kiumbe kipya maana yake nini? Kiumbe kipya ni kiumbe kipya, sio binadamu.
Haui mwanadamu
Hauwi mwanadamu mpya, unakuwa kiumbe kingine kipya ambacho kina nature ya Mungu, kina roho wa Mungu ndani yake. Mimi ni Caesar hapa naonekana ni mwanadamu, lakini sio Caesar. Never, sio Caesar wa kawaida, ni creature, ni kiumbe kingine kabisa, sio cha dunia hii.
sio cha dunia hii.
Ndio maana Yesu anasema mimi sio ulimwengu huu na ninyi pia sio ulimwengu huu.
Ingawa mko duniani.
Ingawa ni mwepo duniani, lakini nyinyi sio ulimwengu huu. Lakini siombi muondolewe hapa duniani, ila nataka muwepo tu kwa sababu nataka muonyeshe mambo ya kiumbe kipya. Ni kitu tofauti, sio yani sio issue ya Adam. Adam wa kwanza yule aliumbwa na udongo, ni mwanadamu wa kawaida. Lakini anapoongea kwamba wewe unakuwa kiumbe kipya ni kitu kingine. Yaani sio ng'ombe, sio mbuzi, sio binadamu, sio yani ni kitu kingine ambacho yeye anakijua. Yeye aliyosema wewe ni kiumbe kipya, yeye ndo anakijua.
Kwa hiyo tunawezesha sasa tutakuwa kiumbe kipya.
Tutakuwa kiumbe kipya. Sasa wewe take that way, ni new creature. Sasa hii new creature usianze kujifananisha unasema mimi ni mwanadamu. Kuna wengine waga wanaingia kwenye maombi yao fulani, mimi ni mwanadamu, siwezi kujua. Wewe,
Nini mdudu tu.
mimi ni mdudu tu mbele zako, mimi ni kinyago mbele zako Baba. Nimekuja Baba, unitakase, unioshe Baba na damu yako. Maana mimi tazama nilipopita kule Kariakoo niliona mazambi mengi Baba. Macho yangu Baba uyatakase, damu yako imwagike Baba, inisafishe. Unajua Mungu anakaa kule anaangalia anasema hivi hao watoto watakuwa wajinga hata lini?
Mungu atakuwa na madumu mengi sana ya sandolini. Madumu mengi sana ya sandolini.
Ya kuwasafisha.
Damu ya Yesu. Anasafisha kila saa. Kila saa anamwaga.
Anamwaga tu. Yanasafisha.
Safisha.
Kabisa.
Mungu anakaa kule anashangaa sema watoto watakuwa wajinga mpaka lini? Lini watatambua kwamba wao ni new creature, wao ni kiumbe kipya na waache kutamka maneno mimi ni kinyago mbele zako. Mimi sistahili mbele zako. No, wewe ni kiumbe kipya, kiumbe cha Mungu. Wa Yohana 1:1 nafikiri 11 12 anasema wale wote waliompokea waliopa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Alafu anaendelea mbele anasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya Mungu ya mtu bali kwa Mungu. Yaani Mungu amewazaa. Hivi imagine Mungu amekuzaa. Sijui kama umewahi kuwaza mtu. Let me talk to you Bwana, ngoja niongee na wewe. Sijui kama umewahi kuwaza kwamba wewe umezaliwa na Mungu. Mimi sijui. Mungu, kaa chini hapo sasa hivi ulivyokaa kwenye siti, popote vyovyote ulivyokaa. Kaa chini, anza kutafakari tu kwamba who's God? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Fikiria tu hivyo dakika hiyo moja, yani hivyo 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 tu. Hivyo fikiria Mungu ni nani? Mungu ni muumba wa mbingu na nchi. Haya ni mawazo yangu mimi na wewe waza ya kwako. Mungu ni Mungu wa mbingu na nchi. Aliumba kila kitu kilichomo. Ana uwezo, kila akisema anachosema kinakuwa. Hakuna ambacho amewahi kusema kikawa hakipo. Mungu sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Hivyo tu, waza tu hivyo. Na huyu Mungu ambaye ana uwezo wote, kila kitu, mabasi yote nayoona, ndege zote zinaruka na kila kitu kilichopo, mabomu, manini na fedha yote iliyoko duniani ni ya kwake huyu Mungu. Alafu this very God, huyu Mungu mwenyewe ana happen kuwa baba yangu mimi.
Anakuwa baba yangu mimi. Yani amenizaa mimi. Yani manake mimi ni kopi ya kwake. Mimi ninazaliwa, yani yeye anavyonizaa na kuwa mimi ni yeye, yeye ni mimi. Yani hayo ndio mawazo, kaa fikiria. Alafu ondoka kwenye hayo mawazo ya kusema wewe ni Abdalla, ondoka kwenye mawazo ya kusema wewe ni Saidi, ondoka kwenye mawazo ya kusema mimi ni Peter, mimi ni sijui ni Kuruthumu, sijui nani, majina yoyote unayoitwa. Ondoka kwenye hayo mawazo, ingia kwenye mawazo kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, alafu image, yani wewe ni, yani nikisema mtoto wa Temu, nikisema mtoto wa Sasali, namaanisha ni copy DNA.
Sasa DNA,
Wakienda kupima pale DNA wanakuta Sasali, wakipima wanakuta Temu. Sasa hivi wewe wakienda kupima, wakipima wanakuta Mungu, God himself, new creature. Haiko duniani, yani haiko duniani, it's a new creature. Maanake nini? Maanake unavyoongea unaongea kama Mungu. Sio unaongea in fact kama Mungu, unaongea ni Mungu na authority yote na kila kitu kile. Kwa hiyo kila unachokiongea ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo when it comes to prayer, omba. Omba kama mwana, sawa. Unaweza kuamua bwana, ngoja nikae tu kama mwana hivyo, niombe kama mwana, pia baba, bwana unajua hivi na hivi na hichi hichi na hichi na hichi na hichi. Alafu nenda kwenye level nyingine kama hivyo nilivyoongea last week. Switch, nenda kwa baba. Kwa nini? Baba alisema lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa. Sasa wewe mtoto wa Mungu anaingia kwenye maombi anasema hivi, Baba, ninakuomba unifungulie mlango kwenye ile biashara. Baba nifungulie, ninakuomba Baba. Najua wewe sio mwepesi, Anasema nini? Sio mzito kusikia na wala sio nini, ulali usingizi Baba. Najua wakati wote wewe ni mwinga wa fadhila Baba, najua utanijibu wakati wowote babangu.
wewe ni mwingi wa fadhila
Ninasubiri majibu. Asante Baba kwa sababu najua wewe hauwai wala hauchelewi. Sikiliza sana anapojitia moyo. Hauwai wala hauchelewi. Kwa hiyo inapochelewa anakuwa amejitia moyo. Umenielewa? Lakini hauwai wala hauchelewi. Anasubiri majibu, maombi. Afunguliwe. Anasahau power yote, mamlaka yote amepewa yeye ya kufunga na kufungua.
ya kufunga na kufungua.
Mungu amemaliza, yani ameretire. The God is retired. Mungu alistaafu.
Anasubiri maelekezo.
Yani amestaafu, yani maelekezo yote alishatoa. Akamaliza. Wanaosubiri maelekezo ni malaika. Waibrania anasema hivi, ama malaika ni nani? Sio roho watumwao wakiwatumikia wale wanaorithi wokovu. Watumikia kivipi? Wanasubiri waseme, wajue wao ni nani, waseme. Malaika wakimbia wawatumikie. Kwa hiyo Mungu anaposema, unapomwambia mama, oh baba unifungulie, unifungulie, anakushangaa, anasema huyu anasahau nilisema mamlaka yote nimewapa. Kivipi? Kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yenu. Lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa. Sasa fanya maombi yako hayo uliyoyazoea ya kidini uliyoyazoea. Ukimaliza, fungua sasa.
Fungulia sasa.
Maombi yote niliyoyasema nimeyafungua, nimeyaruhusu, yamekuwa sawa sawa. Nimesema, alafu maliza pale chini signature. Ipi?
Asema Bwana wa majeshi.
Umenena vyema.
Hashtag.
Kwisha hashtag asema Bwana wa majeshi. Imeisha na hamna atakayeruka. Mbingu yote inasikia. Mbingu yote inasikia. Kwa hiyo tusiwe limited na this book. Mimi naita uwaga wakati mwingine naita jela ya Wakristo. Hamna jela kubwa kama hii. Hamna jela kubwa kama hii. Yaani wakiambiwa tunasema hey, imeandikwa wapi? Yako mengi aliyasema na yakuandikwa.
Nipe andiko
Niko andiko linatokea wapi humu? Vipo vitabu vingi vya Mungu tofauti na hivi. Vingi walivilisema. Vikakusanywa hivi 66. Nenda guys, nenda kasome historia, the history of the Bible, nenda kasome. Tusimlimiti Mungu kwenye kitabu. Mungu halimitiwi. Kuna mahala anasema hivi, sisi sio waandiko bali wa roho. Umeelewa? Wa roho manake nini? Sisi tunaendelea kusema. Sisi ni andiko, anasema hivi, ninyi Paulo anasema ninyi ni barua tuliyoikatibu. Yaani manake sisi ni scripture. Sisi tunavyoishi, tunavyosema, tunavyotembea ni scripture. Na kila unavyosema inaandikwa. Nilisoma wakati fulani Zaburi 45, anasema ulimi ni mwandishi mstadi. Kwa nini mwandishi mstadi? Kila unalolisema linaandikwa, kila unalosema linaandikwa. Kivipi kila unalosema linaandikwa? Kwa sababu Roho wa Mungu yuko juu yako.
katika yale unayozungumza.
Katika kila unayozungumza ni Roho wa Mungu anazungumza. Na wakati fulani nikasema uwe makini kama mtoto wa Mungu, ni nini unazungumza? Unazungumza nini kwenye maisha yako?
Unajitamkia nini?
Unajitamkia nini? Hashtag zako ni nini? Programa nani ulimi ni keyboard ya kuprogram maisha.
Rudia hapo kidogo.
Ulimi ni keyboard ya kuprogram maisha. Programmer, nikiongea na programmers wa computer, wa systems mbalimbali, wanaelewa ni coding. Kwamba ulimi kazi yake ni kucode. Na kila unachocode, unachoandika, unachozungumza ni kinaandikwa kwenye program ya maisha yako. Kila unachokisema, na hiyo program ina run, lazima itafika kwenye hiyo line, ikifika ita run tu. Kama ina error itasema error. Kwa mfano, kuna program ya mafanikio. Lakini wewe katika ile program ya mafanikio ikija ikitaka kurun, wewe kuna maneno ulizungumza kuhusu mafanikio yako. Ukasema mimi sisi kwetu waga hatufanikiwagi.
Kwa unapiga pale error, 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 error.
Sasa ile program ikija inataka kurun nani success, mafanikio, inaleta error. Kwa nini? Kuna maneno ulizungumza yanayosema ninyi kwenu waga mfanikiwe.
Device is not compatible.
This program is not applicable in this system. Kwa nini? Ulisemaga nini? Uweza wa uzima na mauti uko katika kinywa.
Mauti.
Mafanikio ya kila mtu yapo katika kinywa.
Kinywa. The way unavyotamka.
Kwa mfano, nataka niliambie sasa hivi nizungumze na taifa. Kwa nini Afrika ni maskini? Kwa sababu tunakubali kuambiwa sisi ni maskini.
Tunaamini
Na tunaamini na tunasema, na viongozi wetu mkisimama kwenye madhabahu zenu huko mkizungumza mnasema sisi ni maskini. Ni nini kinatutega?
Mdomo.
kinywa.
Kinywa.
Mdomo.
It's the code written kwamba Africa is poor and is poor forever. Kwa nini? It is said so.
Kwa era nyingi sana hapo.
Era nyingi kila ikitaka kuja mafanikio sasa error. System is not compatible with this device. Sasa hebu tuanze kusema hivyo. Tusikubali kusema sisi ni maskini. Sisi ni matajiri. Ndio maana anasema na wale masikini waseme kwao kwamba wao ni nani?
Matajiri
Matajiri. Na wasio na nguvu waseme kwamba wao ni nani? Wana nguvu.
wana nguvu. Kwa hiyo hapo wanataka ku upgrade system.
Ni ku upgrade system.
Asiye na nguvu aseme ana nguvu.
Asiye na nguvu anasema ni nguvu. Una debug. Na wale wa IT wanajua, wanasema una debug. Unaondoa error zote, afu unaleta upgrades.
Hatari sana.
Umeshanielewa? Kwa hiyo jamani, tusibanwe na haya maneno ya kusema okay, kitu kikitaka nipe andiko. Wewe ni andiko, wewe ni zaidi ya andiko. Usibanwe kwenye andiko. Mungu anakupenda, ndio maana amekuamini kukupa kinywa cha kutamka maandiko. Kila unalolisema ni andiko, na kila unalolisema ni neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa maarifa. Maneno haya tunayoyasema ni maneno yenye pumzi ya Mungu yafaa kwa maarifa. Yachukue haya maneno, tembea nayo. Anza kuzungumza kama mtoto wa Mungu, zungumza kama mfalme, zungumza kama mtu ambaye Bwana alikuamini akakupaka mafuta, yani kwa kukupa roho wake amekupaka mafuta ili wewe utembee katika mamlaka hayo, katika uweza huo, katika nguvu hizo, uzungumze, ucreate. Ndio maana nasema enendeni ulimwenguni mkatawale samaki, mtawale bahari, mkatawale. Unatawala ni unatawala na kinywa chako, unazungumza kwa maneno yako na unatawala, unakwenda mbali. Mungu anakupenda sana, umebarikiwa.
Sasa Caesar kasa anaongea hapa, amenibagi hatari sana. Sumani kwa namsikiza Prophet Makandiwa akawa anasema hivi, unavyolieleza jambo yategemea sana na level ya muelewa yule unayemhadisiwa, level yake of understanding.
Ndio.
Level yake of understanding ndio inatakiwa umuelezee kwa lugha yake. Akasema yeye anaamini kwenye waandishi wa Biblia. Mfano kusoma kitabu cha Ufunuo, mwandishi pengine amecondense sana ujumbe kutokana na uelewa wake. Kwa sababu ukiwa unamhadisia mtu, mfano pastor kata anaongea, kama alikuwa anaongea na watu wa IT, haya alikuwa anayaongea, angeongea katika lugha yao wangeelewana sana.
Sana.
Lakini ibidi acondense ujumbe kutokana na level ya mtu pengine yuko nyumbani ili aweze kuelewa.
Sawa.
Unavyoongea na mke wako pale nyumbani ni tofauti sana unavyoongea na mwanao Janee wakati unaondoka.
Sawa.
Kwa hiyo unachokiongea inabidi ukicondense kwa level ya mtoto. Akasema tatizo sio ujumbe, tatizo ni level uliokuwepo. Level uliokuwepo ukiupgrade, unakuta Mungu akusababisha vitu vikubwa sana ambavyo pengine kwenye Biblia bado havipo.
Yeah, definitely, yeah.
Yaani kwa sababu anapokusemesha anamwambia, yani I'm not limited to the, okay, niliongea ni sawa, lakini mimi sio kwamba nilinyamaza, sio kwamba nimekuwa bubu. Kuna vitu kutokana na sasa vilivyo nataka nikusemeshe.
Na alisema wale hawakufanya ili yaandikwe. Unaelewa hapo? Walipokuwa wanafanya ili yaandikwe, miaka 15 20 ijayo, Pastor Caesar alikuwa kama alikuwa anatoa testimony ya maisha yake, ingekuwa tunayaandika, yangekuwa kitabu kingine cha 68 hapo.
Kabisa.
Tungeweka.
Of course.
Yaani kwa kuna mfano Matendo ya Mitume wa Tanzania, sisi tungekuwepo. Kitabu cha Matendo ya Mitume wa Tanzania, sisi tungekuwepo.
Wa Tanzania.
Sasa sababu sisi sasa hivi hamna anayeandika kwa matumizi yepi?
Ndio. Ndio.
Inawezekana tu ndio maana kama Pastor Caesar akatoa testimony ya maisha yake, wengi sana walielewa kwa sababu gani? Ni relevant na kizazi
Yeah. Yeah.
Cha sasa.
Yeah.
cha sasa. Sasa kwa kizazi kile pengine kwa ndio ni relevant sana. Sasa inatakiwa kujiupgrade katika ufahamu ili Mungu akusemeshe.
Yeah.
Hapo rudia.
Yeah.
Mungu akusemeshe, kuna mambo mzee Temo akusemesha ukiwa na miaka 8.
Uja upgrade. Ah, kabisa.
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 Alikusemesha wakati ulipokuwa unakaribia kuoa.
Kabisa.
Akwambia hili nakwambia kwa sababu umekuwa.
Kabisa. Sasa tunaongea kabisa.
Yeah.
Kwa sababu hivi baba kumbe baba inakuwa kwa mtu strong sana kumbe. Na wewe na nini? Alafu anamwambia kabisa usipozingatia utapata tabu sana.
Ah, sasa bwana, yaani umeongea point uko vizuri kumshana anaanza kumalizana mambo yako yani.
Aseme Bwana wa majeshi basi.
Hashtag.
Hashtag.
Sawa. Anyway, nashukuru kwa sababu unaendeleza furaha yangu. Unaendeleza furaha yangu.
Na sasa kama nikiongea na malizi siku nikishakuwa nimepiga story zangu zile pastor kufundisha. Naongea mambo makubwa pale. Unapokuwa unashangaa baba Jimmy aseme Bwana wa majeshi.
Hashtag.
Hashtag. Kama mambo nishaongea sana mambo mabaya mabaya. Mimi mnyonge, mimi mfupi, mimi mweusi.
Kwa mimi si mnanionea.
Lakini nikianza kuongea sasa hivi namaliza na huo unaandika kabisa. Asema Bwana wa majeshi. Alafu kunikumbusha tulipokuwa tumekaa siku ile room pale, Bwana wa majeshi aliongea na sisi tukiwa wawili ofisini, ukasema 1 2 3 4 5.
3 4 5.
Utakuja kuambia watoto wangu baadaye, mimi wakati sipo, pengine nimeenda mbele huko, Bwana wa majeshi alinipeleka sehemu kubwa sana. Unaambia Bwana wa majeshi anaweza kuongea na sisi tulipokuwa tungali pale sisi chumbani. Hapo ni kujizoeza mimi. Ni kujizoeza tu.
Sasa kwa sababu umezungumza hivyo, mimi bado nakurudisha nyuma. Kuna mwanamke mpumbavu. Sijasahau. Sijasahau.
Okay.
Sijasahau. Maana siku kama nimesahau? Nimesahau, sijasahau. Hivi unamfahamu Benjamin Mwakagamba?
Mwanasheria?
Wakili msomi. Hivi unajua mimi tumegombana eh?
Na Benji? Mnagombania sasa.
Ah, hii nitakuhadisia off air.
Kuna kitu mnagombania?
Wewe sasa sio kuna kitu tunagombania.
Nauliza tu. Hii sio bwana majeshini mimi.
Hiyo hata Paulo anazungumzaga hivyo.
Wao alisema hii sio roho.
Hiyo sio roho, hiyo mimi nimesema.
Wakati sasa anaongea hapa, alisema alikuwa ile switching. Kuna kitu kimoja kikanijia. Kuna siku nilikuwa nasikiza hotuba ya Mheshimiwa Rais akasema hapa ninaongea kama rais.
Ehe. Unaona?
Yaani amejiswitch. Inawezekana kuna jambo alikuwa kuna wakati anakaa anaongea kama John Pombe Magufuli.
Kama rais. Pombe Magufuli.
Magufuli.
Unaelewa?
Lakini kuna sema kuna
Na ile jambo unaweza kalichukulia poa. Ila akisema nimesema kama rais, jambo lile lile. Kuna watu wako tayari wanalifanyia kazi. Alikuwa tunatoa mfano wa malaika, malaika wa stand by wanasubiria pale. Nitasema nini? Kumbe wanataka tu uswitch sasa.
Signature ya nani?
Ukishasema imekuwa, asema Bwana wa majeshi, malaika wanakimbizana kule.
Wanaanza kuifanyia kazi.
Sasa unakaa pale unahadisia tu sura za Biblia, ulimvusha Musa na wana wa Israeli wakatoka, malaika wamekaa, okay, mwanangu ana signature.
Yani mambo ya zamani.
Atapiga hashtag. Umeelezea wewe.
Wewe Samu umezungumza vitu dipu.
Mwisho anasema nakushukuru, pumbavu sana. Ongea mambo mazito. Unapiga kwenye mambo unapiga pale afu una switch. Unasema hapa ninaongea sasa kama mwana.
Kanunue unga mtoto leo.
Hatari sana.
Msimbazi. Ah, bwana mambo gani?
Twende tukamwangalie mwanamke mpumbavu. Na hii naomba iende kwa rafiki yangu Benjamin Mwakagamba.
Hii hapa.
Hii mwanamke mpumbavu iende kwa rafiki yangu Benjamin. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unajua Benja tulitofautiana kidogo kidogo, ila kutaka kukaa na mimi ndio kosa lake. Hilo ndio kosa lake. Iende kwa mwanamke mpumbavu.
Hapo umeongea kama Jimmy.
Hapo naongea kama Jimmy sasa.
Okay.
Hashtag.
Maana sasa watu tunaulizana kidogo.